Ufafanuzi huu unaweza ukakusaidia wewe ukiwa nyumbani. Na ninachozungumzia hapa, nazungumzia kipimo cha uhakika cha HIV. Unaweza ukasema kingine si cha uhakika, hilo ni la kwako wewe sasa. Lakini kwangu mimi kipimo cha uhakika, kwa maana kila kitu chake kiko sawa, unaweza ukaona hiyo hatua ukachukua. Lakini kinyume chake, kabla haijachukua hatua yoyote madhubuti, haitoweza kuandika mstari wa positive wa negative kabla mstari wa positive haujaandika. Inatakiwa ianze kuandika mstari wa positive ndio uje mstari wa negative. Ukiona tofauti hiyo, unajua hapa kuna changamoto na tunaweza tukashauri, unajua hapa kuna changamoto na tunaweza tukashauri hatua nyingine ya kuweza kuchukua ili upige uende mbele zaidi, uchukue hatua madhubuti zaidi. Naomba nirudie sehemu, inaweza ikawa hujanifahamu vizuri. Na nasema hivi kukuhamasisha wewe kufanya uchunguzi wa kile unachofanyiwa ili uondoe hofu na ujione uko hatua fulani katika kupambana na changamoto ambazo zinakukabili kwenye safari yako ya maisha, hususan mistari miwili. Kipimo kilicho kamili au kilio sawa kwa lugha nyingine. Kwanza, tarehe zake zote zinakuwa sawa, hakuna tarehe inayozidi wala inayopungua na mengineyo. Lakini kikubwa zaidi ni kufata mwelekeo au maelekezo yaliyotengeneza kipimo ili uendane na utaratibu ambao yeye kakupangia. Inasikitisha, ni bahati mbaya tu, kwa lugha nyingine, mtu anaweza kusema usinifundishe kazi. Unapomuomba kipimo usome ujue kiko sawa au si sawa, haimaanishi anakufundisha kazi. Anataka kujiondolea wasiwasi ili ajue anachofanyiwa kina ukweli kiwango gani. Si jambo baya. Mimi sasa katika kuendelea kuchunguza kile ninachokifanya, ndipo ninaposhauri. Kwa mfano, umechukua damu yako ukafuata utaratibu wote unaotakiwa na kipimo husika, ikachukua dakika ya kwanza haijaandika neno positive, ikachukua dakika ya pili haijaandika neno positive, dakika ya tatu ndo inaanza kujikusanya kutengeneza positive. Hayo ni mafanikio makubwa sana katika masuala ya VVU. Lakini unatakiwa kuweka dakika zile zitimie ili uweze kuona katika dakika zote hizo ule mstari unawiva kwa maana ya kuwa mwekundu, au unakuwa wiki kwa maana inakuwa kaki na inakuwa wiki sana, mstari unakuwa kama kimvuli. Ikiwa kama mstari unakuwa kaki na kama kimvuli, kama kipato ni rafiki au una marafiki au una ndugu wanaweza wakakupa ushirikiano, ni vyema ukaenda kutizama kiwango cha virusi. Ni vyema unaweza ukatizama na mengineo yote. Mimi na hakika utakuwa upo salama kwa kiwango cha kutosha. Sasa tunatokaje hapa kwenye wiki ili tubaki na mstari mmoja? Ushauri wangu, kama mtu tuko pamoja au anahitaji ushauri wangu, ni vyema asipande presha wala asihangaike, akachukue limao akamulie.